Nimekusimulia historia nyingi sana kuwahusu viongozi mbalimbali, kuwahusu watu mashuhuri mbalimbali, lakini siku ya leo wacha tufungue kurasa niweze kukusimulia kuhusu Peter Greenberg. Yeye Rais Samia anamwita Peter, How are you?
Hi, Peter.
Are you okay? Ni filamu ya The Royal Tour iliyotayarishwa na huyu Peter Greenberg. Wacha siku ya leo tufungue kurasa tuweze kuitizama historia ya huyu Peter. Peter ni nani? Kwa nini ameigiza filamu ya The Royal Tour na Rais Samia Suluhu Hassan? Lengo lake kubwa ni nini? Karibu sana, mimi ninaitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tumesikia na kuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika kile kinachojulikana kama The Royal Tour, lakini huenda kuna baadhi yetu hatujaelewa hicho ni kitu gani. Kuna wengine wamefika mbali zaidi na kusema huyu rais anatumia pesa za umma vibaya. Kitu usichokifahamu ni kama usiku wa giza. Leo tutaitizama filamu ya The Royal Tour, tutamtizama huyu Peter na maisha yake. Peter ni nani? Kwa nini filamu hii imefanyika? Je, ina umuhimu gani kwa taifa la Tanzania? Je, ni Tanzania pekee ndiko ilikofanyika hii filamu ama ni nchi nyingi duniani? Karibu sana, wacha tusonge mbele zaidi tufahamu mengi. Lakini pia wapo wengi wanaodhani rais kajitungia jina la The Royal Tour na kutafuta wapiga picha na kwenda nao location, baadaye wakashuti. La hasha. Wapo waliopendekeza kwamba Rais Samia angetumia watu wenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania kufanya kazi hiyo, lakini je, inafaa kuwa hivyo? Jibu ni hapana. Lakini pia wapo wengi walioweza kudhani kuwa Royal Tour ni ile picha moja iliyobadilishwa background na mara nyingi ikasambazwa huko katika mitandao. Royal Tour ni mfululizo wa vipindi vya television ambavyo vinarushwa na chaneli moja kubwa sana na maarufu duniani inayofahamika kama PBS, yani Public Broadcasting Service, huko nchini Marekani. Mtayarishaji wa The Royal Tour ni nani? Ni moja kati ya swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza na kutaka kufahamu historia ya huyu mtu, imetokea wapi, amezaliwa wapi na anafanya nini haswa. The Royal Tour inazalishwa ama imetayarishwa na Peter Greenberg ambaye kwa mujibu wa vyanzo kadhaa ni moja kati ya waandishi wa habari wa masuala ya utalii wanaojulikana sana na kuweza kuheshimiwa zaidi nchini Marekani. Anajulikana katika tasnia ya utalii kama The Traveler Detective. Bwana Greenberg pia ni mhariri wa masuala ya utalii wa kituo cha CBS News kwa sasa. Maandiko yake yameweza kuchapishwa na Forbes.com, CBS.com, Oprah.com na maeneo mengine mengi sana. Pia amewahi kushirikishwa kama mgeni na vyombo vya habari na vipindi vikubwa kama vile CNN, The Oprah Winfrey Show pamoja na show zingine kubwa duniani. Greenberg ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa anga na pia ndiye mtayarishaji mwenza wa Secret of the Black Box, mfululizo wa vipindi vinavyorushwa na kituo cha History ambavyo huchunguza majanga mabaya zaidi ya anga kuwahi kutokea duniani. Mnaofuatilia mambo na imani mtakuwa mnakifahamu hichi ambacho nakizungumzia. Sasa hii Royal Tour inavyofanyika ni kipindi ambacho kinalenga kumhusisha mkuu wa nchi husika ambaye ndiye anakuwa mwenyeji ama tour guide wa eneo husika, akionyesha maeneo mbalimbali ya kuvutia kwa mgeni wake ambaye huyu mgeni wake ni Peter Greenberg. Sasa filamu ya The Royal Tour jinsi ambavyo inafanyika ni kipindi ambacho kinalenga kumhusisha mkuu wa nchi husika ambaye ndiye anayekuwa mwenyeji ama tour guide. Hawa matour guide ni wale watu ambao wanahusika kuwaongoza watalii, ambaye huyo mkuu wa nchi ama tour guide anakuwa anaonesha maeneo mbalimbali ya kuvutia kwa mgeni wake ambaye huyu mgeni wake ni Peter Greenberg. The Royal Tour inatoa fursa ya kuweza kuonesha nchi na watu wake na kutoa uelewa bora na wenye kuweza kuaminika kwa kiwango kikubwa sana juu ya utamaduni wake na watu wake kupitia uzoefu wa kiongozi wake ama rais. Ndiyo maana nikasema rais hawezi kuwakilishwa na mtu maarufu ama kiongozi mwingine katika hili. Lengo kuu la filamu hii ni kwamba kiongozi wa taifa ama mkuu wa taifa ndiye ambaye anahusishwa na kuweza kumtembeza Bwana Peter Greenberg maeneo ambayo ni muhimu na yenye kuvutia watalii, pamoja na kujibu maswali mengi kuhusu nchi yake ambayo anakuwa anamuongoza mtalii. Je, rais anajua zaidi ya kila mwananchi? Huenda hapana, lakini kwa kuwa kipindi kinamlenga yeye, basi hana budi kushiriki katika nafasi hiyo. Rais anajitahidi kufahamu mambo mengi ambayo mtalii ama mgeni akimuuliza ni lazima atayajibu kiufasaha. Sasa kitu sichokifahamu ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan sio rais wa kwanza kushiriki hii The Royal Tour. The Royal Tour imewakilishwa na viongozi kadhaa duniani, ikiwa ni pamoja na viongozi ambao nitaenda kukutajia siku ya leo, na kweli wakapata mafanikio makubwa sana katika sekta ya utalii. Kiongozi wa kwanza ni Helen Clark aliyekuwa waziri mkuu wa New Zealand mwaka 1999 hadi mwaka 2008. Benjamin Netanyahu aliyekuwa waziri mkuu wa Israel mwaka 1996 hadi mwaka 1999, baadaye 2009 hadi mwaka 2021. Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan tangu mwaka 1999 pia akahusishwa na hii The Royal Tour. Alejandro Toledo aliyekuwa rais wa Peru mwaka 2001 hadi mwaka 2006. Felipe Calderon aliyekuwa rais wa Mexico 2016 hadi mwaka 2012 pia amehusika katika hii filamu ya The Royal Tour, pia wameshuti huko Mexico. Lakini pia wenzetu hapo Rwanda, Rais Paul Kagame pia kahusika katika kushuti hii The Royal Tour. Lakini pia Mateusz Morawiecki, waziri mkuu wa sasa wa Poland tangu mwaka 2017, naye kahusika katika kushuti filamu ya The Royal. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba mafanikio yapoje? Hivi ni kweli hii kitu na mafanikio? Kwa uchache tu ni kwamba ingawa hii The Royal Tour imechukuliwa na baadhi ya watu kama jukwaa la PR stunt za wakuu wa nchi, lakini pia kumekuwapo ripoti za mafanikio tofauti na zile zinazoonekana kulenga kubadili narrative kuhusu viongozi wa nchi na tawala zao. Baada ya The Royal Tour iliyoweza kumshirikisha Mfalme Abdullah wa pili kuweza kurushwa, iliweza kuripotiwa kuwa utalii ulipanda karibia asilimia 20 huko nchini Jordan, huku Mexico na Peru na Jamaica zikishuhudia ongezeko la asilimia 10. Lakini pia Wizara ya Utalii ya huko Israel pia ilisema kuwa baada ya filamu hiyo kuweza kuoneshwa, nchi hiyo ingepata ongezeko la watalii wapatao 200,000 na zaidi. Hata hivyo, si kila mmoja alipendezwa na filamu hiyo nchini Israel, lakini Peter Greenberg alisisitiza kwamba filamu hiyo si PR kwa Israel na kwamba wafanyakazi wa waziri mkuu hawakuruhusiwa kukagua baada ya production kuweza kukamilika. Kwa upande wa Rwanda, pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali, pia Rais Kagame alipata fursa ya kuweza kueleza kuhusu mambo mbalimbali likiwemo la tuhuma za kung'ang'ania madarakani. Siku kadhaa baada ya kuzinduliwa, iliweza kuoneshwa katika eneo kubwa la umma huko Rwanda. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanafanyika juu ya hii filamu ya The Royal Tour, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba utalii unaweza kutangazwa dunia nzima. Fikiria kama filamu ya The Royal Tour ikatangazwa Marekani. Tunafahamu kwamba Zanzibar kwa sasa ni moja kati ya sehemu ambayo inapendwa sana na watalii. Kama rais angeamua kujipendelea, basi angeifanya The Royal Tour kuwa huko Zanzibar na kuweza kuitangaza Zanzibar. Kama Rais Samia angekuwa hana nia njema, angeitangaza Zanzibar peke yake. Tungesema hapana, hapa unatukosea. Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambayo inajitangaza yenyewe, imeshakuwa maarufu, kila mtu, kila mgeni anaipenda Zanzibar. Lakini pia hakuna sehemu kwa East Africa yenye vivutio vingi kama Tanzania. Mungu awape nini wa Tanzania? Wamebarikiwa. Kuna Ngorongoro Crater, Mlima Kilimanjaro, mbuga Kede Kede, bustani ya maua huko Kitulo, bustani yenye species nyingi sana za maua, inawezekana ikawa namba 1 duniani, Kitulo, ambayo inapatikana Tanzania. Sasa filamu ya The Royal Tour itaenda kufungua maeneo mengi mengi na mengi zaidi ya watalii kuweza kuwaza kuitembelea Tanzania. Filamu ya The Royal Tour, mimi binafsi yangu naamini itaenda kufungua milango kwa watalii wengi duniani kuweza kufahamu nini haswa kinachopatikana katika nchi ya amani, nchi ya Tanzania. Leo nimekuletea ufafanuzi juu ya The Royal Tour iliyoweza kuigizwa na huyu Rais Samia Suluhu Hassan.
Iliyolenga kukuza na kutangaza utalii, lakini pia iliyoweza kutayarishwa na Peter Greenberg. Yeye Rais Samia anamwita Peter.